Tembo Mdogo na Safari ya Ujasiri. Hapo zamani za kale, katika tambarare kubwa za Afrika, aliishi tembo mdogo aliyeitwa Tambo. Ingawa alikuwa mdogo kuliko tembo wengine, moyo wake ulikuwa mkubwa na mwenye ndoto nyingi. Kila siku, Tambo aliota kuwa shujaa wa msituni, anayesaidia wanyama wote na kulinda maji ya mto dhidi ya wanyama wabaya waliokuwa wakiyachafua. Lakini tembo wakubwa walimcheka, wakisema, "Wewe ni mdogo mno kufanya jambo kubwa kama hilo." Siku moja, jua lilipowaka sana, mto uliokuwa ukitoa maji safi ukaanza kukauka. Wanyama wote walihangaika. Tambo akaamua kutafuta chanzo cha tatizo hilo. Akasafiri kupitia vichaka, milima midogo na njia za mchanga hadi akasikia sauti ya maji kutoka mbali. Alipofika, alikuta mamba wakubwa watatu wamejenga bwawa na kuziba maji kwa tamaa yao. Tambo akaogopa, lakini alikumbuka maneno ya mama yake. Ujasiri si ukubwa wa mwili, ni ukubwa wa moyo. Akasukuma kwa nguvu, akapiga tarumbeta yake kwa sauti kubwa. Pwaa! Ikasikika kote msituni. Wanyama wengine waliposikia, wakaja kumsaidia. Pundamilia, twiga na hata ndege wadogo. Pamoja wakavunja bwawa na maji yakaanza kutiririka tena. Wanyama wote walishangilia. "Tambo, Tambo, shujaa wetu mdogo." Tangu siku hiyo, hakuna aliyemcheka tena. Tambo alijulikana kama tembo mdogo mwenye moyo mkubwa, na msitu wote ukaishi kwa furaha na umoja. Mwisho.